Kufuatia sakata ambalo limekuwa likiendelea kwa zaidi ya siku 4 katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo imekuwa ikimhusisha mchezaji wa Yanga Feisal Salum kutakiwa na klabu ya Azam. Lakini pia sakata hili limeendelea na kuzua gumzo kubwa, kwani mchezaji huyu hapo awali ilielezwa kwa kwamba amesharudi katika klabu ya Yanga na kuendelea na ratiba nyingine, kwani klabu ya Yanga walikuwa wakidai kwa kwamba mchezaji huyu bado ni mali yao. Lakini taarifa zilizopo mpaka sasa hivi, mchezaji huyu wa Yanga Feisal Salum bado hajarejea katika klabu yake ya zamani, na ziko taarifa ambazo zinaeleza kuwa kwamba mchezaji huyu tayari alishamalizana na klabu ya Azam na muda wowote anaweza kutangazwa. Kutokana na sakata hili, pia klabu ya Yanga nayo imeamua kuingia vitani na klabu ya Azam FC ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwasajili wachezaji wao muhimu. Wachezaji hao ambao klabu ya Yanga imeandika barua ikionyesha nia ya kuwataka ni pamoja na James Akaminko, lakini pia pamoja na Kipre Junior. Hawa ni wachezaji muhimu katika klabu ya Azam na ni miongoni mwa wachezaji ambao walileta changamoto kubwa sana pale klabu ya Yanga ilipokutana na klabu ya Azam katika siku chache zilizopita. Barua hii ni ya mazungumzo ambako klabu ya Yanga imewaandikia klabu ya Azam ikitaka wafanye mazungumzo kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwasajili wachezaji hao wawili James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Na hii imetokea baada ya klabu ya Azam kuonekana kwa kwamba wameizidi kete klabu ya Yanga katika mchezaji wake Feisal Salum ambaye kwa sasa hayuko tena kambini na huenda klabu ya Azam ikamtangaza muda wowote. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji ambayo nimekusogezea siku ya leo kuhusiana na klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Azam. Nikuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia hapo chini unaweza kudondosha maoni yako na mwisho usiache kusubscribe. Asante kwa muda wako na support yako. Bye bye.